Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea kwa upande wa mtu mzima Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize bwana, kuna mambo mazito ambayo sasa hivi yanaendelea katika maisha yake, na haya ni kutokana tu na kupigwa vita na baadhi ya watu ambao wapo katika mitandao, kitu ambacho hatukutegemea kukiona kutoka kwake Harmonize Konde Boy, lakini kimehappen na huyu si mwingine ni Mwijaku. Lakini kabla tujafika huko, nataka kwanza kabisa nikuelezee chanzo cha haya yote ilikuwa ni nini. Hii ni kutokana na swala zima la Harmonize amemanage kurekebisha makosa yake, amemanage kuweka mambo sawa, kwa sababu hapo awali bwana, nafahamu kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy kulikuwa kuna vitu ambavyo vimetokea katika maisha yake kwa namna moja au nyingine ambavyo vilikuwa vinaonyesha kabisa kwamba kurecover kutoka katika yale matukio ambayo yalihappen hapo before ilikuwa ni ngumu. Kama unakumbuka, Harmonize alikuwa na mahusiano na KAJALA that time mara tu baada ya kutengana na Sara Michelotti, lakini Harmonize akawa yuko na KAJALA na walionekana wana furaha sana akiwa pamoja na PAULA, na KAJALA alionekana kwamba yuko tayari alishamuaccept mtoto wa Harmonize ambaye anafahamika kwa jina la Zulea Konde Girl na vitu vingine kama hivyo. Ilikuwa ni moja kati ya familia nzuri sana na walikuwa wakitrend katika mitandao ya kijamii. Ilikuwa ni moja kati ya couple ambayo kiukweli ilikuwa inatikisa at that time. Lakini baada ya hapo ni kwamba kuna incident ambayo ilitokea kati ya Harmonize na PAULA ambaye ni binti wa KAJALA, ambayo ikasababisha mahusiano yao yakawa kama yamepungua au yamevunjika kwa ujumla kwa namna moja au nyingine, kitu ambacho kinaonyesha ni kwamba Harmonize alikuwa anaonekana kama vile anataka kudate pia na KAJALA at the same time wakati yuko anataka kudate na PAULA at the same time wakati yuko na KAJALA. So hayo yote yalivyotokea bwana ni kwamba tukaona kabisa kwamba dhahiri shahiri mara tu baada ya hayo yote kuhappen tukaona vitu vikaja vikakaa sawa. Lakini hivi karibuni bwana, kuna swala lingine ambalo tunaona kabisa kwamba limeonekana kama vile mambo yamefufuliwa na Mwijaku, na hii ni kutokana na kwamba tokea Harmonize alivyorudiana na KAJALA, watu wengi sana hawakutegemea kwanza kwamba Harmonize anaweza kurudiana na KAJALA, lakini hilo swala bwana limefanikiwa. Na on top of that ni kwamba sio tu kwamba Harmonize amerudiana na KAJALA, wanaonekana pia wana furaha, wana maisha mazuri, wana have fun, wana amani, mapenzi yao yamekuwa kama vile maradufu mara tu baada ya hizo changamoto ambazo zilikuwa zimetokea hapo awali. Lakini kulikuwa kuna uzito kidogo au kuna ugumu kwa namna moja au nyingine kwa upande wa PAULA kusamehe yote yaliyotokea hapo awali, na watu wengi sana wakawa wamesha notice kwamba PAULA na Harmonize hawana maelewano mazuri, na hii inatokana na kwamba kuna vitu ambavyo vilikuwa vinajionyesha kabisa kwamba PAULA alikuwa hayuko tayari mama yake arudiane na Harmonize at that time. Lakini tulikuwa tunaona kabisa PAULA anajitahidi hivyo hivyo, japokuwa kwamba alikuwa hajaafiki kurudiana kwa mama yake na Harmonize, lakini alikuwa anajitahidi kuwa support katika vitu vyao ambavyo wanavifanya. Kwa mfano siku ya engagement ya Harmonize na KAJALA tulimwona PAULA naye pia alitokea as a surprise, lakini at the same time the same thing applies pia kwa upande wa PAULA siku ambapo anazindua duka lake pale Mlimani City, Harmonize pamoja na KAJALA pia walitokea kama surprise. So tulikuwa tunaona kabisa kwamba kuna matumaini ya wawili hawa kuja kuishi tena kama familia, na baada ya hayo yote ni kwamba tukaja tukashuhudia kitu ambacho kimekuja kutokea, ambapo hii bwana ni swala zito ambalo limehappen kati ya hawa wawili. Finally, au unaweza kusema kwamba hatimaye kwa lugha nzuri tu ya Kiswahili, ni kwamba hatimaye bwana tumeona PAULA na Harmonize wameisha maliza tofauti zao na wanaonekana wako pamoja. Kwa hiyo sasa hivi familia imekamilika, imetimia. Tunaona sasa hivi Harmonize ana hangout akiwa yuko na KAJALA pamoja na PAULA. So kupitia posti ambazo zimemwonyesha Harmonize na KAJALA pamoja na PAULA wakiwa wapo walienda wote siku hizi wanasafiri pamoja, wanaenda nchi tofauti tofauti, South Africa na sehemu nyingine kama hizo. Na hii hapa ni moja kati ya video ambayo ilikuwa inamuonyesha Harmonize akiwa yuko na KAJALA, lakini pia vile vile alikuwepo pia na PAULA at the same time, na walishare video kupitia ukurasa wao wa Instagram ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa anacheza wimbo huo wa Ameloa akiwa yuko na PAULA, KAJALA pamoja na yeye mwenyewe, yani wote wapo katika the same video. Na hii bwana ni moja kati ya video ambazo kiukweli zimetrend.
Sana huko mitandaoni mara tu baada ya kuonekana Harmonize akiwa anacheza wimbo wa Ameloa akiwa yupo na KAJALA pamoja na PAULA. Moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana walikuwa hawajawahi kutarajia au hawakuwa waki-expect kwamba hiki kitu kinaweza kikatokea hivi karibuni, lakini ndo hivyo bwana, mambo yametokea. Na yeye mwenyewe Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram amepost, ameandika kwamba family moment. Amepost hiyo video Harmonize akaandika kwamba family moment, I'm going to Paula's shop tomorrow. Ameingiza mzigo mpya, akaniambia kuna zawadi ya raba na mazaga ya wife, so yes, pull up, come take a photo with us at Paula Closet. Awi KAJALA Frida kamtagi pale, afu akamtagi pia na PAULA mwenyewe. Kwa hiyo hapa ni kwamba Harmonize alitualika bwana. Sema mambo yalikuwa mengi tukajisahau, lakini Harmonize alitualika katika duka la PAULA, twende tukawapige picha, tupige mavideo na nini na mainterview hapa na pale, lakini mambo yakawa ni mengi, tukamiss hiyo opportunity. Lakini Harmonize alitualika kwamba twende pale tukafanya hivyo. Hata alikuwepo yuko pale Sinza pale upande wa pili hapa mitaa ya Mlimani City pale katika duka la PAULA. PAULA alimwambia kwamba ameingiza mzigo mpya, amemkaribisha Harmonize na pia vile vile kuna zawadi pale ya raba pamoja na mazagazaga ya mama yake. So Harmonize alienda kweli katika hiyo moment, lakini kuna baadhi ya wadau, kabla tujazungumzia hiyo issue ya ugeni wa Harmonize katika duka la PAULA, wadau huko mitandaoni bwana wameruka na hii issue haraka sana. Kwa mfano Abikubanga hapa ameandika kwamba bwana mazito, kumbe Sauzi walikuwa wote, yani yeye alikuwa hajajua kwamba Harmonize atakuwepo na PAULA pamoja na KAJALA kule South Africa. So watu wamekuja kuweka hapa maoni yao. Kwa mfano hapa anaitwa Lucini Dakuza anasema kwamba kiukweli akiwapenda Mungu inatosha. Kwa kweli hii familia iko na maadui wengi, lakini nasema washindwe kwa jina la Yesu. Huyu bwana anawatakia heri na anawaombea na anakemea maadui washindwe kwa jina la Yesu, maadui wa familia ya Harmonize, akiwa anamaanisha familia ya Harmonize, yani wakina PAULA na KAJALA pamoja na Harmonize mwenyewe. Official Brown underscore anasema kwamba bwana tunazika au tunasafirisha, huu ni msiba kwa kweli. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Junior anasema kwamba bwana kiukweli wa Mbeya tafuteni hela, waache makasiriko, watu wanaenjoy maisha yao bwana. Jerome John anasema kwamba kiukweli acha inyeshe bro wangu, mie haya bro wangu baadaye. Okay, kuna mtu amesema kwamba bwana kiukweli money can buy everything. Huyo anaitwa Mamson Swags ameandika hivyo, lakini kuna mtu mwingine hapa anaitwa Selemontana 47 anasema kwamba bwana oya Konde Boy hajatujibu message kama tunazika au tunasafirisha. Haya bwana baadaye. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Godfrey Mtiba anasema kwamba kiukweli mwambieni Mwijaku movie ndio kwanza imeanza, mko Okay, sijaelewa hapo alichoandika baada ya hapo, lakini it is what it is, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini sio hivyo tu, mahaba kati ya PAULA, sorry, mahaba kati ya KAJALA na Harmonize bado yako pale pale. Hebu sikiliza hapa mambo haya.
Tumeongea nini? Tumeongea nini?
Unachokumbuka nimekwambia nakupenda, umeniambia unanipenda pia. Umeniambia Rajabu, takupenda leo kesho.
Yeah, hayo ni mambo ya Harmonize pamoja na KAJALA wakiwa chumbani. Mavideo yanasambaa tu huko mitandaoni kama kawaida, nobody's business, lakini mambo ndo hivyo yalivyo.
Tumeongea nini?
Na kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, achana na hilo jicho, mmesikia maneno ya Harmonize, ameandika hivyo. Okay, kuna posti ni nyingi hapa, comment ni nyingi, lakini comment kutokana na hii video the way ilivyo bwana, unajua tena watu wako chumbani, kwa hiyo comment nyingi sana zinakuwa kidogo nyeusi nyeusi, lakini ngoja nijaribu kusomea baadhi ya maneno hapa. Okay, kuna mtu hapa ameandika kwamba huyu hapa anaitwa Fatuma 3398 amesema kiukweli nimecheka kichizi, wanatukumbusha ya zamani kweli hawa watu. Okay, Abaya Pambe anasema kwamba bwana mama vijacho wanakuaga na maswali ya ajabu ajabu sana. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Hadija 7643K Hadija anasema kwamba kiukweli tushawachoka, hamna jipya tena, hamwezi kumzima Wema. Bwana sura zenu zimekaa mbovu kama kwenye mapenzi. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Young Fungo anasema kwamba kiukweli hana okay. Wabongo wao mambo hayo. Kuna jamaa hapa anasema kwamba bwana, sema ukweli kama bro arudi hawezi kukupa mimba, hana nguvu za kiume, mwamba aendelee kulea tu watoto wenzie. Okay, hapa anaitwa I am Lixi 360 anasema kwamba bwana, nani kijacho asa, mbona hatuelewi? Bwana mpendane, tunawapenda pia. Huyu anaitwa Ntule Silvesto Coco ameandika hivyo. So kuna baadhi ya watu wanawasupport, kuna baadhi ya watu wanaleta masiara, wanawatania na vitu vingine kama hivyo, lakini at the end of the day inaonekana kabisa kwamba mapenzi yao yako pale pale, na ndo maana mambo yamekuwa kama hivi, mixer kudeka.
Unachokumbuka nimekwambia nakupenda, umeniambia unanipenda pia. Umeniambia Rajabu, takupenda leo kesho.
Yeah. Naam, ukiachana na hiyo pia vile vile kuna video nyingine hapa ambayo imesambaa ambayo Harmonize kidogo alikuwa anavaa kwa ajili ya kwenda sasa dukani kwa PAULA. Hii ni moja kati ya video ambazo pia zime take over the internet, imesambaa sana na kilichokuwa kinatokea, hebu wasikilize hapa.
Where are you going?
Sikia mambo hayo. Harmonize anaulizwa where are you going, anasema kwamba I'm going to PAULA shop, akiwa anamaanisha kwamba anaenda dukani kwa PAULA.
Where are you going? Aje, ngoja niwaambie.
Yeah.
Ngoja nimwambie. Bye.
Ya, hayo ni maneno ya PAULA akiwa na sorry, hayo ni maneno ya KAJALA akiwa anamwaga Harmonize wakati anaelekea katika duka la PAULA. Bwana.
Where are you going? Aje, ngoja niwaambie. Ngoja nimwambie. Bye.
Yeah. Renji bwana, oh sorry, hii ni ndinga ya Harmonize bwana, ina friji mule ndani babake, sio poa. Jamaa anauliza humu mbona maji hamna wala juisi. Kwa hiyo jamaa kumbe humu ndani ana kifriji bwana. Lakini ukiachana hayo, tukirudi katika main point ni kwamba Harmonize bwana alienda katika duka la PAULA, alikuwa amesweti kichizi, hatujui kwa nini alikuwa amesweti kiasi hiki, lakini it is what it is. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na alipofika pale ameandika kwamba amemtagi, ameweka katika Insta story, alafu akatagi pale kwamba mwenye duka hayupo, yani PAULA mwenyewe hakuwepo pale dukani, ndio maana hatujaona mapicha picha ya PAULA pamoja na Harmonize na vitu vingine kama hivyo. Lakini moja kati ya story ambayo imetrend huko mitandaoni ni kuhusiana na hiyo issue tu au tukio la Harmonize kuwepo au kwenda katika duka la PAULA, ambapo watu hapa wameandika, kwa mfano kuna page hapa imeandika kwamba leo Harmonize amefika kwa mara ya kwanza dukani kwa mtoto wake PAULA KAJALA. Bwana ameandika hapa, huyu ndo baba bora. Kuna mtu mwingine amesema mbona jamaa amekaa kama mwizi. Kuna mtu hapa anaitwa Steven Sakaya anasema kwamba bwana sio mbaya. Okay. Kuna mtu mwingine hapa pia ameposti ameandika kwamba bwana Harmonize katinga ndani ya duka la PAULA leo hii. Na comment zimekuwepo hapa za kumwaga, ngoja tuzicheki zote chap chap. Kuna jamaa amesema bwana mbona nguo mbili tu. Ameuliza ni duka la PAULA mbona kama vile halina nguo nyingi, wakati amesema kwamba Harmonize alisema wakati wako South Africa alisema kwamba kutakuwa na kuna mzigo mpya umeshuka. Okay, kuna jamaa hapa anaitwa Naima Juma amesema kiukweli ameenda kununua hizo nguo zote maana zimedoda. Huyo bibie huyo Naima huyo. Kuna mtu hapa anaitwa Gicha Bravo anasema kiukweli katinga kaenda, mbona mnapenda sana kukuza mambo jamani. Kuna mtu mwingine hapa anasema bwana mbona okay, huyo amekosea hapa kuandika, hii ni spelling error. Mbona mnaweweseka hivyo? Kuna mtu mwingine anasema safi kidogodogo, Okay, ngoja tuishie hapo maana maneno ambayo ameandika huko mbele sio mazuri. Kuna mwingine amesema kwamba mbona jamaa amesweti hivyo. Kuna jamaa hapa amesema mbona anatoka jasho hivyo baba wa kambo wetu, imekuwaje? Ni Princess Layani ameandika hivyo, mbona kama anataka kulia. Huyo anaitwa John Dickson 765. Kuna mwingine anasema na bwana hili duka ni milioni 500, milioni 500 au milioni 5, ameuliza hivyo. Okay, kuna posti nyingine hapa pia ameposti, kuna mtu hapa ameposti amesema jana bwana Harmonize ametimba pale dukani kwa Paula. Inaitwa Paula's Closet kama ulikuwa hujui lile duka linaitwa hivyo, lakini watu pia wameshusha hapa mambo yao. Amesema bwana sio hata hii sio hata mara ya kwanza, huyu jamaa anaendaga mara kwa mara. Medi Ali anasema bwana mke wake au huyu jamaa ana laana, ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine anasema bwana viatu ni virefu sana. Kuna jamaa amesema kwa kweli Harmonize ana ujasiri sana, naona kweli mambo yameisha, ametisha sana kwa hilo. Kuna mtu anaitwa Neivan anasema kiukweli una uhakika gani ndo mara ya kwanza, ameuliza hivyo. Ama Stefan anasema na hili duka ni la wardrobe yake. Okay, kuna mtu mwingine anasema wewe mziki wake mauzo zero. Kabakia kudanda danda tu hamna kitu. Okay, kuna mtu anaitwa anasema bwana mbona duka la Paula limepoa kiasi hicho? Yaani kitu kikisimamiwa na ko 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 yao yao lazima kiwe hivyo. Bwana, hayo ni maoni ya wadau huko mitandaoni kufuatia tukio la mtu mzima Konde Boy kuingia pale dukani kwa Paula kwa mara ya kwanza kabisa siku ya jana. Lakini ukiachana hayo yote, mara tu baada ya kwenda huko alisema kwamba Harmonize mwenyewe aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Harmonize aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba atakuwepo dukani kwa Paula. Paula amemuita kwamba kuna mzigo mpya na kuna baadhi ya zawadi ambazo anatakiwa ampelekee mkewe. So tumepita hapa moja kati ya tumepita katika Insta story ya Harmonize bwana, tumekuta tayari kuna zawadi nyingine ambazo anapewa hapa na KAJALA. KAJALA bwana amemnunulia Harmonize simu mpya macho matatu. Bwana, hii ni iPhone 14 mpya kabisa pamoja na hela. Yani Harmonize amepewa hela pamoja na iPhone 14. Alafu yeye mwenyewe Harmonize ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story kwamba shukrani sana boss KAJALA Frida. Alafu akamtag pale na Harmonize yeye mwenyewe. Kwa hiyo umeona bwana, mambo yamekuwa hivyo. Yale mazawadi naona ndo hayo tumeyaona finally. Na pia vile vile tukicheki hapa pia comment zimekuwa ni nyingi, lakini tukirudi katika point ambayo nilikuwa nataka nikuelezea hapo awali kuhusiana na issue ya Mwijaku. Mwijaku bwana amekuwa akimwandama sana Harmonize. Yaani Mwijaku amemwandama sana Harmonize. Anadai kwamba kitu ambacho Harmonize kinaendelea, kitu ambacho Harmonize anakiendeleza sasa hivi sio kitu kizuri kabisa, na amemuonya.
Kuruhusu mama na mwana wakufanyie massage, we ni nani? Eti nimkomoe Rayvanny. Unamkomoa vipi Rayvanny? Huwezi kuruhusu mama na mwana wakufanyie massage, we ni nani? Eti nimkomoe Rayvanny. Unamkomoa vipi Rayvanny?
Na Mwijaku mwenyewe anadai kwamba hivi vitu ambavyo Harmonize anavifanya, ukaribu wake yeye na Paula pamoja na KAJALA inaonekana kama vile ni perfect family, lakini hivi vitu vyote ambavyo anavifanya vinaonyesha tu kwamba lengo lake yeye Harmonize ni kumkomoa Rayvanny, kwa sababu Rayvanny sasa hivi inasemekana kwamba ameachana na Paula, na Paula sasa hivi anaonekana yuko ametag ubavu na Harmonize pamoja na mama yake. Kwa hiyo yote hii inaonekana kama vile vitu ambavyo au hii love ambayo Harmonize anaishow kwa Paula ni kama vile kumkomoa Rayvanny. Hiyo ni kwa mujibu wa Mwijaku huko mitandaoni. Mwijaku bwana amefunguka hivyo kwamba yote haya ni kama vile anamkomoa Rayvanny. Bwana, mambo yamekuwa ni mazito mazito mno. Ni kwamba watu wengi sana hatuku expect kwamba ipo siku Mwijaku, japokuwa tumemwona Mwijaku kwa muda mrefu sana amekuwa akimsupport Harmonize, lakini hatukuwahi kutarajia kwamba kuna siku Mwijaku anaweza akaja kumdondoshea madongo Harmonize kiasi hiki. Lakini hii ndo kwa mara ya kwanza kabisa tumeshuhudia haya yakitokea kwa upande wa Harmonize. Sasa Harmonize bwana ni maajabu, kwa sababu tulishazoea kuona kwamba Mwijaku akiwa anamkandia tumezoea tukimuona Mwijaku akiwa anamkandia Diamond Platnumz, lakini this time around ameanza kumkandia Harmonize. Lakini kuna mambo mengi sana mazito ambayo yametokea. Kuna mambo mengi sana mazito ambayo yametokea kati ya Harmonize pamoja na Mwijaku, lakini pia Harmonize mwenyewe pia Mwijaku amedondosha siri nyingine kibao, tutazungumzia katika video inayofuata. Lakini kuna dili ambalo Harmonize amelipata kule South Africa ambalo ni bonge moja la dili, amepiga pesa nyingi, tutazungumzia pia katika next video. Lakini kuna issue ambayo imetokea ya Diamond Platnumz ambayo kidogo ni aibu kwa namna moja au nyingine. Vyote hivyo tutazungumza katika video inayofuata, lakini kwa sasa hivi tunaishia hapa. Hebu weka maoni yako katika comment section. Unazungumziaje hii issue ya ukaribu wa Harmonize, PAULA pamoja na KAJALA? Na unazungumziaje swala zima la Harmonize la Mwijaku kama vile kumkandia Harmonize kwa namna moja au nyingine? Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.